Msimbazi Simba ambayo leo wamefanikiwa kuitimiza azma yao ya kufuzu robo fainali kwa kishindo cha kuwa vinara wa kundi lao michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kuilarua CS Constantine Algeria kwa bao 2-0. Mchezo huo umepigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ambapo wekundu hao wa Msimbazi walipigana kiume bila ya kuwa na mashabiki kufuatia adhabu waliopewa na shirikisho la soka barani Afrika ni CAF, na hii ni baada ya vurugu zilizojitokeza kwenye mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya CS Sfaxien ya Tunisia mwishoni mwa mwezi Disemba mwaka jana. Klabu ya Simba iliandaa sehemu special kutazama mchezo huo na mashabiki, na hapa Dar es Salaam walijikusanya katika viwanja vya Mwembe Yanga Temeke, kama ambavyo mwanamichezo Dickson Masanja anatupa simulizi namna mambo yalivyokwenda baada ya dakika 90 kumalizika na mnyama kuibuka na ushindi wa bao 2-0.
E bwana, leo nimeangalia mchezo wa Simba dhidi ya Constantine nikiwa pamoja na mashabiki wa Simba kwenye viwanja vya Mwembe Yanga maeneo ya Temeke, na hii ni kutokana na Simba kuzuiliwa na CAF kuingiza mashabiki kwenye mchezo wao wa leo kwa sababu ya vurugu zilizotokea uwanja wa Benjamin Mkapa wakati wa mchezo wa Simba dhidi ya Sfaxien. Mashabiki walijitokeza wengi sana wakiongozwa na meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo ambaye ni Ahmedally. Pia amesema hakuwa akitarajia kama mashabiki wangekuwa ni wengi kwa kiwango ambacho amekiona.
Tumepata hiyo experience, hatujawahi kuwa na tukio kama hili na tumelifanya kwa mara ya kwanza, alafu limekuwa na mwitikio mkubwa sana, alafu imekuwa na vibe ya kutosha sana. Mimi binafsi sikutegemea, sijutii hata kidogo kuacha kwenda Benjamin Mkapa na kuja hapa. Naamini hata ninyi waandishi hamjajutia hata kidogo kuacha kwenda au mmekosa vitambulisho ndio maana mmekuja hapa. Mmepata eh? Lakini mmeamua mmenipata. Unanipenda penda. Kwa hiyo naamini hata nyinyi hamjajutia kuja hapa kwa sababu naamini mmepata vitu vizuri sana vya kuwahabarisha watu. Pamependeza Mwembe Yanga na imetupa hamu ya kuendelea kufanya zaidi. Unapofanya tukio alafu mwitikio wake ukawa mkubwa, maana yake unatengeneza deni kwa wakati mwingine.
Ahmedally amesema kupitia tukio la leo ametoa elimu kwa mashabiki kuendelea kuwa watulivu na wavumilivu wawapo uwanjani ili kuepuka vitendo vya vurugu na uvunjifu wa amani.
Tunaendelea kuwakumbusha mashabiki wetu, unapokuwa mgeni, unapokuwa nyumbani, wewe ndo unabeba burden yote ya kile ambacho kitatokea. Kwa hiyo ni vema mashabiki tukawa very smart. Ni kweli mashabiki wa Sfaxien walituprovoke, walituchokoza na sisi tukareact baada ya uchokozi wao. Tusingeweza kuwafanyia vurugu kama wao wasingeweza kutufanyia vurugu. Kwa hiyo ni vema mechi inayokuja, hata kama mpinzani atatuchokoza, basi tuangalie namna bora ya kudili naye ili sisi tusije tukaathirika. Leo kila mwana Simba anaona athari ambayo tumeipata. Tumelazimika kutafuta sehemu nyingine ya kwenda kuangalia mechi badala ya Benjamin Mkapa. Na mimi pamoja na ushindi kwamba wana Simba wanafurahi, lakini nina imani wana Simba wengi wanaumia zaidi, kwa sababu hii ni Simba ya kuiona live uwanjani.
Je, tutarajie kuona mwendelezo wa matukio kama haya, mashabiki wa Simba kukutana pamoja na kuangalia mechi?
Kwenda kwenye hatua ya robo finali ambayo tutaanzia ugenini. Tutaandaa tena tukio kama hili katika uwanja mwingine wowote, pengine kama ni hapa Mwembe Makundi ama uwanja mwingine wowote, tutafanya hivyo na kualika wanasimba kwa pamoja, twende tukaiangalie Simba yetu. Sema kweli ni kitu cha kipekee ambacho binafsi nimeenjoy pakubwa kuja hapa, lile shangwe ambalo limetokea hapa, na unapoangalia mechi mkiwa pamoja rangi moja, alafu timu yenu inafanya vizuri, hamna wa kumsokola mwenzie, mnajisikia raha vibaya mno.
Hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Ukiwatazama leo Simba wamecheza kwa wakiwa ni kama hawana pressure hivi, Mwalimu Sama. Inawezekana kwa sababu tayari walikuwa wamekwisha kuqualify, kwa hiyo unaona patterns za kiuchezaji, timu ilikuwa ina flow vizuri, tofauti na michezo mingi ambayo walikuwa wakicheza, huvutiwi na namna ambavyo walikuwa wakicheza. Lakini pia inawezekana ndio kile ambacho tukizungumza kwamba mwalimu anapaswa kuitumia mechi hii kwa ajili ya kusuka timu yake na kuona namna ipi anaweza kuendelea na safari kuelekea hatua ya robo finali.
Ya, hakika mechi ya leo ya Simba mimi nimeitumia kama wanaita halt.
Halt maana yake nini?
Halt, alipoingia Mohamed Dewji katika nafasi ya udhamini kwenye klabu ya Simba, kuna hatua timu ilianza kupiga baada ya kujengwa timu, wakaletwa watu mbalimbali upande wa management, upande wa ufundi na nini. Kuna peak fulani Simba ilifikia, lakini baadaye tukaona imerudi chini.
Sahihi.
Sasa tuliposema Simba inajengwa, maana yake ilianza kutafutwa irudi kwanza pale ilipokuwa imefikia kabla ya kwenda hatua za juu zaidi.
Yeah.
Na mimi mara ya mwisho nilipiga hesabu zangu, ilikuwa imeshafikia 64% kuifikia ile Simba sasa ya iliyokuwa kwenye kilele chake, kianzia vipindi vya Patrick Aussems kuja huku juu. Kwa hiyo kwa Simba ya sasa hivi ambayo iko chini ya Fadlu, kuna hatua imekwisha piga, imeshavuka zile 64 za mwanzo. Ya, ukitazama mara ya mwisho tulikuwa tunaongea sana kuhusu nani transition, kwamba timu inasonga mbele taratibu taratibu sana, lakini ukiangalia kadri siku zinavyokwenda kuna kasi fulani inaongezeka, aina ya watu fulani fulani wanahamishwa maeneo, nafikiri lengo ni hilo hilo, kwenda kuchagiza ile kasi.
Yeah.
Lakini pia kuna swala la muunganiko tunauona sasa unakuja. Lile gap lililokuwepo kati ya viungo wa ukabaji na wale eneo la mbele la ushambuliaji na viungo wao ni kama panajifukia. Sasa hivi ukitazama maeneo yote yanakuwa karibu karibu. Lakini pia kuna swala la ulinzi wa viwango vya wachezaji, hata wanaotokea nje sasa hivi unaona wachache tunaona kidogo kama wanapotea potea, lakini wengi wao wanaingia wakiwa na viwango vyao vile vile, ambayo ni sifa mojawapo ya timu ambayo imeadvance hatua. Tumeona leo mfano injection ya mtu kama Barua, hatujamuona siku nyingi, lakini bado anakuonesha kitu fulani anacho. Nani Valentin Nouma amekuwa sio regular, lakini bado akiingia uwanjani unaona kuna kitu fulani anakupa. Kwa hiyo ni hatua hizo za kukua.
Yeah.
Lakini pia kuna swala la eneo la kati na la mbele. Kumekuwa na rotation kubwa inafanyika, lakini pamoja, mara nyingi ikifanyika rotation kubwa huwa tunatarajia pattern zitapotea, lakini kinachopotea labda huwa ni tofauti tu ya uwezo wa wachezaji wale walioingia kulinganisha na labda aliyetoka, lakini pattern za timu, mpangilio mzima unakuwa bado upo.
Sahihi. Sahihi.
Lakini kuna kiasi kikubwa pia nakiona cha, kuna wakati Simba, unajua kwenye dakika 90 tunaangalia vitu vingi pia, ikiwemo hata na mechi ya leo. Kuna wakati huko nyuma nidhamu kama ilishuka ya wachezaji, anapoitwa nje mwingine ana react hivi na nini, vitu kama hivyo. Ukitazama naona katika zile hatua nimesema halt ime break, maana yake mpaka ku break hapo, hicho kitu pia mimi nakiona.
Yeah.
Lakini pia kuna swala la wachezaji kufahamiana, namna ya uchezaji.
Chemistry. Muunganiko.
Pasi anayopewa Ateba huwezi kuona, au niseme labda pasi anayopewa Kibu na pasi anayopewa labda Mukwala kama yumo na nini, sio anayopewa Ateba. Wameshafahamu huyu mwenzetu hawezi kwa hiyo wanajua kuna vitu unaviona kabisa.
Okay. Mikimbio yake, yes.
Lakini pia kuna swala la ongezeko la kujituma. Kuna namna fulani nafikiri vita vya namba, kila anayepata nafasi unaona mechi ya leo ilikuwa ni kama vile mwingine angesema haina umuhimu, lakini unaona wachezaji walikuwa wanajitoa.
Yeah.
Mimi nimeona kulikuwa na kiasi kikubwa cha kujitoa.
Fighting spirit hiyo.
Lakini kuna ile nani fatherhood pia tunaiona. Kuna wachezaji wame misbehave hapa kati, ukianzia kwa Kibu aliyoyafanya, kuna swala la nani Fondo, haya makosa makosa tunayaona, kuna swala la Chasambi, lakini bado unaona ni kama kocha ana ile fatherhood au brotherhood. Kuna namna fulani anaendelea kuwasogeza karibu na kuwaondolea hizo pressure.
Okay, tutarejea hapo. Wanasema kwamba kadri mashindano yanavyozidi kusogea juu na ugumu unazidi kuongezeka bila shaka.
Yep.
Tabia ya kupoteza nafasi naona bado kwa Simba imeonekana kuwa ni kama tatizo sugu fulani hivi, hususan kwenye kipindi cha kwanza. Nafasi nyingi zinatengenezwa kwenye mchezo wa leo. Lakini nadhani baada ya mapumziko tukaona baadaye Kibu Denis pamoja na Ateba wanakuja kuifungia mabao kipindi cha pili. Nadhani kuna namna ambavyo eneo la juu ama mchezaji mmoja mmoja wanapata nafasi wanapaswa kubadilika, kwa sababu kuna mechi ambazo nafasi zitakuwa limited zaidi.
Kadri unavyozidi kwenda juu mashindano yanazidi kuwa magumu na huwezi kupata nafasi kama ambavyo of course.
Kama ambavyo zipatikana leo ama kwenye hizi hatua za mwanzo. Yeah, ina make sense kabisa. Kuna chance ambayo ilikuwa ya wazi kabisa, nafikiri alikuwa ni Ngoma yule, alienda aka slide through alafu hakufanikiwa kuconvert mpira ule kukwama wavuni, na ilikuwa ni nafasi ambayo yani goli ilikuwa liko kwake yeye kuweza kupachika wavuni. Lakini pia kuna chances ambazo mtu kama Ateba aliruhusiwa kukimbia nyuma ya mstari wa mwisho wa ulinzi, japokuwa ilikuwa ni kidogo impossible angles, lakini unawaza kama wazo lake la kwanza lingekuwa kupiga shuti golini, maybe angeweza kuscore, ama kujaribu tu kama striker inakuwa pia ni habit nzuri kuliko kuzipoteza zile nafasi. Kama ulivyosema, mashindano yanavyozidi kuwa magumu huko mbele na of course na Mpanzu pia, yeah.
Na Mpanzu labda umesahau.
Kuna chance moja ndani ya box aliipata akapiga na mguu wake ambao maybe unaweza kusema ni mguu wake dhaifu kwa maana ya mguu wa kushoto, aka overhit mpira ukapaa juu. Kitu kimoja, hizi ni chances ambazo zinakuja kama timu imefanikiwa, kama mpango wa mwalimu aliouagiza kiwanjani unatenda kazi. Na of course game ya leo ilikuwa ni kipimo halisi kwa maana ya kwamba je, Simba Sports wanapokwenda huko mbele wana watu sahihi wa kuweza kudeliver matokeo, wana watu sahihi wa kuweza kufanya kile ambacho mwalimu anakiagiza, kwa sababu kibaya zaidi mchezo wa leo kabisa ilikuwa moja kati ya mchezo ambayo inatabirika in terms of approach ya timu zote mbili kiwanjani.
Oh yeah.
Ilikuwa inafahamika kwamba Constantine kwa namna moja ama nyingine watakuja kujaribu kuzuia zaidi, kuhakikisha wanaondoka na matokeo ambayo yanaweza kuwabakisha wao kileleni mwa msimamo, na sare ilikuwa inatosha kuwapa hicho kitu wao. Na dakika za mwanzo tu tukaanza kuona hilo. Constantine wakauacha mpira wakarudi chini zaidi kudefend deep, namba kubwa wachezaji wao ikabakia zaidi kulinda himaya yao katika low block, na maybe wakisogea juu sana sana hapo wanaishia kwenye mid block. Sasa ilikuwa unajaribu kuwaza pia Simba Sports na kocha wake Fadlu Davids wataweza kurespond vipi kwenye kitu kama hicho, na kwa sababu ni nyakati ambazo wanaweza kukutana nazo pia mashindano yanazidi kwenda mbele huko, unaweza kukutana na hali kama hiyo kwenye quarter finals, unaweza kukutana na hali kama hiyo kwenye nusu finali na kwingineko pia, yeah.
Yeah. Yeah. Semi-final ukivuka.
Kwa hiyo binafsi nilipendezwa sana na mpango wa Fadlu leo, na in comparison to kwenye mechi ya Young Africans, of course kuna namna fulani uliona na ukaridhishwa na kile ambacho kocha alikwenda akakitoa kama majibu, kwa maana ya structure ambayo aliandaa leo hii ilikuwa ni very aggressive, to be honest. Simba Sports walipogundua ama walipo amini kwamba Constantine hautaki mpira, wanazuia from mid na wanashuka mpaka kwenye low block, ikawa basi ni hizi basi na sisi hatuweki watu wengi nyuma. Kwa hiyo tukawa tuna center backs wawili kwa maana ya Chemalo na Hamza, alafu maybe na goalkeeper anaweza akasogea kwa join, lakini still haikuwa ni athari kubwa sana kwenye hilo eneo. Idea ilikuwa ni kuwa na walinzi wawili alafu vingo wawili mbele yao kwa maana Kagoma pamoja na Ngoma, alafu fullbacks wawili wanasogea juu kuunda kukamilisha mstari wa viungo watano, kwa maana ya kwamba Ahoua, Mpanzu pamoja na Kibu Denis, alafu na fullbacks wawili kama mawinga, alafu striker mmoja anasimama eneo la juu, alafu yeah, Ateba, alafu wana push, inakuwa ni highline build up ambayo mwisho wa siku ule mstari wa Malon pamoja na Hamza unaanzia kati mwa uwanja, wanaicompress team kwenye eneo la kwanza, kwenye eneo lao la kuzuia.
Ateba. Mapush.
Kwa hiyo ikawa ni namna gani sasa, kwa sababu it's one way unakuwa na structure, lakini namna gani itakuwa itazalisha matunda ni kitu kingine pia cha pili. Zile positions ambazo Kibu Denis pamoja na Mpanzu walikuwa wanazioccupy baada ya kuweza kuruhusu mafullback wapande juu, sio tu wawe pale alafu wapokee mipira wacheze safe, wanarudisha pasi nyuma, vitu vingine kama hivyo. Haikuwa hivyo, ilikuwa ni full of ilikuwa ni fluidity. Unamwona Kibu Denis anachukua watu, unamwona Mpanzu anachukua watu, unamwona Ahoua anasogea mpaka deep kuchukua mipira na kujaribu kupenyeza kwenye spaces. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi ambazo zimetengenezwa.
Tengenezwa lakini walishindwa kuziconvert, jambo ambalo linapaswa kufanyiwa kazi kwa sababu hivi.
Yes. Yeah. Napaswa kufanywa kazi, yes, kweli.
Okay, sawa. Kwa namna ipi ambavyo kocha Fadlu Lissu, mwalimu amezungumzia issue ya kama mlezi, yani unasemaje, kama baba anaweza kuwa ni mtu muhimu sana kwenye kuokoa kipaji ama kutuonyesha ama kumfanya Elie Mpanzu.
Kama baba.
Mpanzu unajua anacheza ilikuwa almost mechi takriban 6 bila assist wala goal. Wengi walikuwa wanaanza kumzungumzia tofauti, comment tofauti, na naamini kwamba yanamfikia yote.
Lakini as a coach ameendelea kumwamini tena leo wakati akiwa anaendelea kupoteza mipira baadhi, na kuna nyakati alikuwa anataka kulazimisha kufanya vitu ili aweze kuimpress umati ama wale wanaofuatilia namna ambavyo walikuwa wanasubiria kuona makubwa yake. Watu walianza kushinikiza wakiona kwamba anakosea, unajua, lakini coach ameendelea kumwamini tena, kampa dakika zote kwenye mchezo leo kama sikosei. Na Mpanzu kuna namna anaonyesha kitu lakini bado naona ana kigugumizi. Pressure nje ya uwanja, anaishi nje ya matarajio na vile ambavyo anajijua yeye.
Kwa mtu anayetazama mpira, anayejua mpira, ni kazi rahisi sana kujua jamaa ana talent kubwa. Kama unaongea kwa hurka kishabiki utamkosoa mapema. Kuna wachezaji walianza vibaya kuliko Mpanzu ambaye tunamzungumzia.
Sahi.
Moja wapo ni Mukwala.
Yeah.
Mukwala alivyoanza kila mtu alinyosha mikono. Sasa itoshe kusema kwamba look at the player first, alafu vitu vingine viangalie vinakuja.
Yeah.
Sidhani kama Simba
Kwa hiyo ukimtazama Mpanzu kishabiki unaweza kusema hapa hamna mchezaji.
utaona huyu hapa tumepigwa.
Lakini ukiutazama mchezo wa mpira miguu kiufundi.
Alafu mtazama mwenyewe kama mchezaji, yule jamaa mchezaji, kwa sababu sidhani kama Simba wana dribbler ambaye ana uwezo kama Elie Mpanzu. Dribbling watu wengi wanadhani labda ni kasi tu kumpita mtu na kuondoka. Dribbling muda mwingine it's about quick feet na skills ambazo mchezaji anazo.
Okay.
Nadhani pia kama unatazama mpira sio kazi rahisi kujikuta kwenye hizo nafasi za kufunga. Wengi wana struggle. Upande wa pili tu wengi tu wana struggle kuingia kwenye hizo nafasi na kupata hizo nafasi hata za kushoot. Kwa Fadlu as a coach nadhani atammentor vizuri kwa sababu watu hawajui tu, lakini in-house kazi ambayo inafanyika week in week out kuhakikisha kwamba Jean Charles Ahoua anakuwa yupo kwenye form ni kubwa.
Oh yeah. Oh yeah.
Sasa kwa Elie Mpanzu, mchezaji ambaye tayari kashamachua, mchezaji ambaye tayari ana experience, anajua level ushindani wa mpira, ni swala la muda tu kudeliver. Tayari ushaona uwezo wake kama mchezaji.
Sahi.
Watu tusidanganyike sana na takwimu. Ilipita almost nadhani mwaka jana tu Kibu alifunga magoli mangapi guys? Alikaa
Sahi.
Alimaliza.
muda mrefu sana hajafunga goli.
Yeah.
Yeah.
Haikumfanya Kibu aonekane garasa, sijui hafai, sijui nini, kila mtu alizungumza la kwake. Sasa mimi inanishangaza anapotokea mtu ambaye anajisifu, ana ufahamu wa mpira, ana experience na mpira, baada ya michezo kadhaa anamhukumu Elie Mpanzu kwa kushindwa kupata numbers ambazo labda zitamfanya yeye aridhike.
Oh yeah.
It's not about numbers.
Oh yeah.
Yeah.
Angalia kwanza anachezaje, alafu angalia Simba Mpanzu ana fill in kwenye slot gani.
Okay. Okay, sawa bwana. Kibu D anaendelea ku make headlines kwenye michuano ya kimataifa na kusimika ama kuthibitisha kwamba ni kwa nini wekundu wa Msimbazi Simba walihaha kuhakikisha kwamba anasaini kandarasi ya kuendelea kusalia katika klabu ya soka ya
Salia ndani ya club.
Wekundu wa Msimbazi Simba wamemaliza kwa kishindo hatua ya makundi huku wakiwa tayari wamekwisha kutinga hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ukitazama kwa upande wa Simba namna ambavyo kundi lao lipo, kundi A, Simba yuko pale nafasi ya kwanza akiwa amecheza michezo 6 akiwa na pointi 13, goal difference ni 4. CS Constantine nafasi ya pili, michezo 6 pointi 12, goal difference ni 6. FC Bravo nafasi ya tatu michezo 6 pointi 7, goal difference ni hasi 7. CS Sfaxien nafasi ya 4, michezo 6 pointi 3, goal difference ni hasi 3. Ukitazama namna ambavyo Simba wamemaliza na kwenda hatua ya robo fainali wakiwa wanaongoza kundi, kitu ambacho kitakuwa faida kwa upande wao katika hatua ya robo fainali kuanzia ugenini, lakini pia kukutana na mpinzani ambaye kidogo hatakuwa na makali kwa kile kitu ambacho huwa kinatazama kwa kiasi kikubwa. Simba wamemtandika CS Sfaxien mabao 2-0 katika uwanja wa Mkapa, mabao ambayo yamefungwa na mkandaji Kibu Dennis pamoja na Lionel Ateba Mbida na kuendelea kuimarisha furaha kwa upande wa mashabiki wa Simba kwa kiasi kikubwa, furaha ambao walikuwa wanahitaji na walikuwa wanaitegemea kwa kiasi kikubwa, licha ya kwamba tayari walikuwa wamekwisha kwenda hatua ya robo fainali, lakini Simba wameonyesha nia ya kuhitaji huo ushindi na wameweza kupata mabao 2-0 yakihusika na Simba wako pale kileleni kwenye kundi A wakimaliza wakiwa wanaongoza kundi. Maoni yako tujuze, lakini kubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.